Daniel Wanyonyi ni bondia atakayepigana na Mtanzania Karim H Saidi au Karim Mandonga siku ya kesho Jumamosi katika pambano litakofanyika huko nchini Kenya. Sasa hii leo mabondia hao wamepima uzito na Daniel Wanyonyi amejibu tambo za bondia Karim Mandonga.
Pangaje?
Is heavyweight, 4 rounds.
Kama kawaida, mimi ni professional boxer, naishi gym na hii ndio kazi yangu.
Kennedy St. Pierre versus Yannick Mando Katuta.
Kwa hivyo mimi ni mtu nimecheza game ngumu ngumu.
Yannick St. Pierre from Mauritius taking on Yannick Mando Katuta.
Wakenya wasiogope. Kwangu hii sioni kitu. Hii ni kama walkover.
Tumeona akikuja na mambo mingi, wewe umekuja ukiwa tu umetulia, hauna mambo mingi. Kwa nini wafanya hivi?
Kama kawaida, mnajua debe tupu ndio linakuwa na kelele, lakini kama unaona limetulia, ujue hapo ndio kuna mambo.
Ladies and gentlemen,
Hata kama ni maji, ukiona maji imetulia, ujue hapo ndio panakuanga deep.
bienvenue.
Lakini ukiona maji natoa sound, jua hapo ndio shallow.
So siku ya kesho happen usiwin, itakuwaje? Kwa sababu Wakenya tume expect win kutoka kwako na usipowin itakuwaje?
Hakuna kupoteza na poteza, nawaambia ni kushinda na shinda, hakuna kupoteza na poteza.
101.7.
Watarajie ni ushindi, sibahatishi.
Nataka uongeleshe Mandonga juu atawatch hii video, utamwambia nini?
Haiko kwa vocabulary yetu kupoteza. Haiko.
Mandonga, nimekusikia sana vile unaongea na nimefurahi kwa maongezo yako, lakini sasa kuongea kwako nadhani leo ndio imekuwa mwisho.
Ladies and gentlemen, the next is featherweight, 4 rounds. Louis Redi Belema versus Albert
Alafu sasa kesho
Kimario from Kenya.
ndio
Raundi ngapi?
Louis Redi Belema from
tajua mbivu na mbichi.
Kwa hivyo unaenda raundi ngapi?
Mauritius taking on Albert
Kwa ni raundi
Dakika ni 6, story imeisha.
Kimario Kenya.
unampatia raundi ngapi? Kumpapasa raundi ngapi?
Mandonga akipita raundi ya kwanza atakuwa na bahati sana.
Albert,
Ikienda sana ni hiyo moja tu.
Na umemwonaje? Hizo pigano zake 7. Unaweza kumheshimu na wapi?
56.2 kilograms.
Kuna mahali unaweza mheshimu?
Mandonga kwa game zake naweza mheshimu kwa mdomo, hizo zote nimeona anaongea mzuri, lakini kwa ulingo hakuna kitu hata naweza jifundisha kwake.
56.2 kilograms. That is Louis Redi Belema from Mauritius taking on Albert Kimario from Kenya.
Vile anacheza na hakuna kitu naweza jifundisha hata kwake, isipokuwa labda yeye ajifundishe kutoka kwangu.
Mabibi na mabwana, Mkenya mwenzetu Albert Kimario wanakabiliana na Louis Redi Belema
Wanyonyi ndio champ Africa, African champion.
Na haswa nini inakupatia motisha ukienda kwa bout ya kesho?
kutoka Mauritius. Asante.
Mtisha kama
Albert Kimario ana uzani
Nini, what are you looking up to before tomorrow's fight?
kile naangalia mbele, baada ya hapo ni nikishapata ushindi ndio tutafocus mambo zaidi.
55.7 kilogram, 55.7, 55.7.
Unaona chairman wetu yuko hapa sasa, ndio mipangilio itapanuka.
Hapo sasa, hapo sasa
Hii itanipea nafasi kwa jukwaa za kimataifa sana, ndio unajua huko ndio kuna pesa mingi mingi na mambo inaweza kuwa zaidi bora.
sasa nakwambia kutachimbika kesho. Kutachimbika.
Kwa sababu ulishinda Africa title zamani sana, so ungependa u reclaim hiyo title tena na uende for bout kubwa tena?
Okay. Mabibi na mabwana,
Hiyo ndio ombi langu siku zote, mambo yakifunguka waweze kuni sponsor, nijaribu tu kudefendia belt yangu, nisikie yenyewe nimejaribu, nijue, nisikie tu utamu yake.
James Nyariki from Kenya is taking on Cedric Oliver. Cedric Oliver in the heavyweight.
Juu niliileta na imelala tu.
Cedric Oliver.
Nitashukuru sana masponsor kama watatokezea niweze kudefend hiyo title, roho yangu iridhike tu.
Bonjour. Oui. Moi, je m'appelle Mathieu Aroto. Comment t'appelles-tu?
Nione yenyewe nilifanya kazi.
Kwa Wakenya ambao wanakutazama na wanangoja ushinde ushindi wako, utawaambia nini sasa hivi?
Tu m'appelles Cedric? Thank you, Cedric. Bienvenue. Thank you. Asante pia nachanganyika
Msiwe na wasiwasi, muwe watulivu, tuko nyumbani na ushindi itabaki nyumbani, haiendi mahali.
99.6.
Msiwe na wasiwasi, ushindi iko nyumbani, ushindi iko nyumbani.
99.6, yani 99.6 kilograms. Mabibi na mabwana, anaitwa Cedric Olivier kutoka Mauritius.
Wanyonyi, kwa upande mwingine labda unaona hizi kelele za Mandonga zimeweza kusaidia kuinua spoti, watu wengi waweze kujua.
Sasa Kenya, Kenya mwenzetu.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Tukapata Mandonga wawili watatu itakuwa ni vizuri sana.
James Nyariki 96.5, 96.5.
Tunahitaji Mandonga wengine watokelezee, wakuwe wengi, iwake kuwaka.
Hapana mchezo. Mabika pesa Radio Jambo.
Si tuko tayari, tutapigana bado.
Na una ujumbe gani labda kwa serikali kuweza kusaidia kuinua mchezo wa
Haya, mambo mazito. Kutachimbika kesho, kutachimbika.
Serikali wasipee mgongo professional boxing.
Usije ukasahau kwamba tiketi yako unaweza ipata kupitia mtandao getaticket.com.
Serikali inaangalia amateur sana, ikiacha kama professional ni business ya mtu binafsi.
Gabriel Ochieng,
Hapana, si biashara binafsi, inafaa ina chip in pia.
tiketi yako utaipata kupitia mtandao getaticket.com.
Pia sisi tunabeberushaga bendera yao, tunabeberusha bendera ya nchi.
Shilingi 1000 regular, shilingi 2000
Hizo game zote tumecheza, ama hizo zote nimeenda nje, mi ubeba bendera yangu na mimi nilinunua na pesa yangu kwa mfuko, na ndio naimba wimbo taifa, ndio mcheze chezwe.
VIP, shilingi 3000 VVIP.
Mi sipagui ati jani sponsor ama nini.
Ni kama naota jamani.
Na serikali hakuna kitu inakuweka support.
Haya, huyu anaitwa mtu kazi, hapana mchezo.
Na umekuwa ambassador inji, nimekuwa ambassador inji kama 10 na kitu, lakini serikali hakuna mahali imerudisha hata mkono, hata tu kusema tuko na mtu kama huyu, si poa.
Okay, the next Gabriel.
Watushike mkono, Hii ni biashara tu kama hiyo nyingine, na ni boxing kama hiyo nyingine, na pia kuna nafasi yao ya kucheza.
Gabriel tafadhali, uko karibu tutakuja. Okay.
Si ati pro ni biashara ya mtu binafsi, sasa wanalenga hivyo hivyo.
Mabibi na mabwana, shukran tena za dhati kwa wewe ambao umekuwa nasi.
Kutoka hapa labda utacheza mechi next wapi tena labda?
Kesho ndiyo siku katika uwanja wa KICC.
Vile unaona kuna chairman wetu hapa, ili pigano ndio litatoa mwelekeo.
Tickets kwenye gate bei itakuwa juu. Kwenye gate ticket itakuwa ni shilingi 5,000 VVIP, 3,000 VIP.
Baada ya kucheza hii, chairman ndio sasa atanipangia ile ingine itafata.
Sasa nini mtazamo wako? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Is heavyweight, 4 rounds.
Kama kawaida, mimi ni professional boxer, naishi gym na hii ndio kazi yangu.
Kennedy St. Pierre versus Yannick Mandu Katuta.
Kwa hivyo mimi ni mtu nimecheza game ngumu ngumu.
Yannick from Mauritius taking on Yannick Mandu Katuta.
Wakenya wasiogope. Kwangu hii sioni kitu. Hii ni kama walkover.
Tumeona akikuja na mambo mingi, wewe umekuja ukiwa tu umetulia, hauna mambo mingi. Kwa nini umefanya hivyo?
Kama kawaida mnajua debe tupu ndio linakuwa na kelele, lakini kama unaona limetulia, ujue hapo ndio kuna mambo.
Ladies and gentlemen,
Hata kama ni maji, ukiona maji imetulia, ujue hapo ndio panakuanga deep.
bienvenue.
Lakini ukiona maji natoa sound, jua hapo ndio shallow.
So siku ya kesho happen usiwin, itakuwaje? Kwa sababu Wakenya tume expect win kutoka kwako na usipo win itakuwaje?
Hakuna kupoteza na poteza, nawaambia ni kushinda na shinda, hakuna kupoteza na poteza.
101.7.
Haiko kwa vocabulary.
Watarajie ni ushindi, sibahatishi.
Nataka uongeleshe Mandonga juu atawatch hii video, utamwambia nini?
Haiko kwa vocabulary yetu kupoteza. Haiko.
Mandonga, nimekusikia sana vile unaongea na nimefurahi kwa maongezo yako, lakini sasa kuongea kwako nadhani leo ndio imekuwa mwisho.
Ladies and gentlemen, the next is featherweight, 4 rounds. Louis Reddy Belema versus Albert
Alafu sasa kesho
Kimario from Kenya.
ndio
Raundi ngapi?
Louis Reddy Belema from
tajua mbivu na mbichi.
Kwa hivyo unaenda raundi ngapi?
Mauritius taking on Albert
Kwa ni raundi
Dakika ni 6, story kuisha.
Kimario Kenya.
unampatia raundi ngapi? Mpapasa raundi ngapi?
Mandonga akipita raundi ya kwanza atakuwa na bahati sana.
Albert,
Ikienda sana ni hiyo moja tu.
Na umemwonaje? Hizo pigano zake 7. Unaweza kumheshimu na wapi?
56.2 kilograms.
Kuna mahali unaweza mheshimu?
56.2 kilograms.
Mandonga kwa game zake naweza mheshimu kwa mdomo, hizo zote nimeona anaongea mzuri, lakini kwa ulingo hakuna kitu hata naweza jifundisha kwake.
That is Louis Reddy Belema from Mauritius taking on Albert Kimario from Kenya.
Vile anacheza na hakuna kitu naweza jifundisha hata kwake, isipokuwa labda yeye ajifundishe kutoka kwangu.
Mabibi na mabwana, Mkenya mwenzetu Albert Kimario wanakabiliana na Louis Reddy Belema
Wanyonyi ndio champ Africa, African champion.
Na haswa nini inakupatia motisha ukienda kwa bout ya kesho?
kutoka Mauritius. Asante.
Mtisha kama
Albert Kimario ana uzani
Nini, what are you looking up to before tomorrow's fight?
kile naangalia mbele, baada ya hapo ni nikishapata ushindi ndio tutafocus mambo zaidi.
55.7 kilogram, 55.7, 55.7.
Unaona chairman wetu yuko hapa sasa, ndio mipangilio itapanuka.
Hapo sasa, hapo sasa, bwana mzazi, nakwambia kutachimbika kesho.
Hii itanipea nafasi kwa jukwaa za kimataifa sana, ndio unajua huko ndio kuna pesa mingi mingi na mambo inaweza kuwa zaidi bora.
Kutachimbika.
Kwa sababu ulishinda Africa title zamani sana, so ungependa u reclaim hiyo title tena na uende for bout kubwa tena.
Okay. Mabibi na mabwana,
Hiyo ndio ombi langu siku zote, mambo yakifunguka waweze kuni sponsor, nijaribu tu kudefend hiyo belt yangu, nisikie yenyewe nimejaribu, nijue, nisikie tu utamu yake.
James Nyariki from Kenya is taking on Cedric Oliver. Cedric Oliver in the heavyweight.
Juu niliileta na imelala tu.
Cedric Oliver.
Nitashukuru sana masponsor kama watatokezea niweze kudefend hiyo title, roho yangu iridhike tu.
Monsieur. Oui. Moi, je m'appelle Monsieur Aroto. Comment t'appelles-tu?
Nione yenyewe nilifanya kazi.
Kwa Wakenya ambao wanakutazama na wanangoja ushinde ushindi wako, utawaambia nini sasa hivi?
Je m'appelle Cedric. Thank you, Cedric. Bienvenue. Thank you. Asante pia nachanganyika na
Msiwe na wasiwasi, muwe watulivu, tuko nyumbani na ushindi itabaki nyumbani, haiendi mahali.
99.6.
Msiwe na wasiwasi, ushindi iko nyumbani, ushindi iko nyumbani.
99.6, yani 99.6 kilograms. Mabibi na mabwana, anaitwa Cedric Olivier kutoka Mauritius.
Wanyonyi, kwa upande mwingine labda unaona hizi kelele za Mandonga zimeweza kusaidia kuinua spoti, watu wengi waweze kujua.
Sasa Kenya mwenzetu.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Tukapata Mandonga wawili watatu itakuwa ni vizuri sana.
James Nyariki 96.5, 96.5.
Tunahitaji Mandonga wengine watokelezee, wakuwe wengi, iwake kuwaka.
Hapana mchezo. Mabika pesa Radio jambo.
Si tuko tayari, tutapigana bado.
Na una ujumbe gani labda kwa serikali kuweza kusaidia kuinua mchezo wa
Haya, mambo mazito. Kutachimbika kesho, kutachimbika.
Serikali wasipee mgongo professional boxing.
Usije ukasahau kwamba tiketi yako unaweza ipata kupitia mtandao getaticket.com.
Serikali inaangalia amateur sana, ikiacha kama professional ni business ya mtu binafsi.
Gabriel Ochieng,
Hapana, si biashara binafsi, inafaa ina chip in pia.
tiketi yako utaipata kupitia mtandao getaticket.com.
Pia sisi tunabeberushaga bendera yao, tunabeberusha bendera ya nchi.
Shilingi 1,000 regular, shilingi 2,000
Hizo game zote tumecheza, ama hizo zote nimeenda nje, mi ubeba bendera yangu, na mimi nilinunua na pesa yangu kwa mfuko.
VIP, shilingi 3,000 VVIP.
Na ndio naimba wimbo taifa, ndio mcheze chezwe. Mi sipague ati jani sponsor ame nini.
Ni kama naomba jamani.
Na serikali hakuna kitu inakuweka support.
Haya. Huyu anaitwa mtu kazi.
Na umekuwa ambassador inji, nimekuwa ambassador inji kama 10 na kitu.
Okay, next.
Lakini serikali hakuna mahali imerudisha hata mkono, hata tu kusema tuko na mtu kama huyu.
Gabriel.
Si poa.
Gabriel.
Watushike mkono. Hii ni biashara tu kama hiyo nyingine, na ni boxing kama hiyo nyingine.
Gabriel.
Na pia kuna nafasi yao ya kucheza.
Uko karibu tafadhali. Okay.
Si ati pro ni biashara ya mtu binafsi, sasa wanalenga hivyo hivyo.
Mabibi na mabwana, shukran tena za dhati kwa wewe ambao umekuwa nasi.
Kutoka hapa labda utacheza mechi next wapi tena labda?
Kesho ndiyo siku katika uwanja wa KICC.
Vile unaona kuna chairman wetu hapa, ili pigano ndio litatoa mwelekeo.
Tickets kwenye gate bei itakuwa juu. Kwenye gate ticket itakuwa ni shilingi 5,000 VVIP, 3,000 VIP.
Baada ya kucheza hii, chairman ndio sasa atanipangia ile ingine itafata. Na kuna chairman wetu hapa, ili pigano ndio litatoa mwelekeo.
Tickets kwenye gate bei itakuwa juu. Kwenye gate ticket itakuwa ni shilingi 5,000 VVIP, 3,000 VIP.
Baada ya kucheza hii, chairman ndio sasa atanipangia ile ingine itafata.